Waziri Jafo ametoa siku 24 kwa halmashauri ya wilaya ya Chato kuhakikisha inamaliza ujenzi wa hospitali ya wilaya hiyo mpaka ifikapo Juni 30 iwe imeanza kutoa huduma kwa wananchi.
Sio poyoyo mimi. Umenielewa eh? Nikiuliza swali maana yake na hii ina maana. Maana najua hapa kuna kitu lazima mmemess up. Mmebakia tiles. Maana hizo tiles compensation na bomba la maji maana yake zilikuwa zinapitisha kwa maeneo mengine. Sasa nasema hapa hatuleti hela. Lakini jengo likamilike. Leo tarehe ngapi leo? Tarehe 5. Mpaka tarehe 30 jengo limekamilika. Si mmenielewa? Na naomba mnielewe. Tarehe 30 jengo nini? Limekamilika. Na muweke PVC na jengo likamilike.
Mkuu wa wilaya ya Chato Mhandisi Charles Kabeyo anasema mradi huo ulitarajiwa kuisha mwezi Aprili, lakini kutokana na changamoto ya bei za vifaa ikapelekea mradi huo kuchelewa.
Ulitarajiwa uweze kuisha mwezi wa 4 tarehe 31, lakini uliweza kuchelewa kuisha kwa sababu ya curing process katika mambo ya kitaalamu ya uhandisi. Kwa lakini kwa sasa tuseme wanavyofunga tu milango na aluminium wakishamaliza ndani ya mwezi huu utakuwa umeshakamilika na tutaanza kutoa huduma.
Nimesikia pesa ya PVC nitaipata wapi?
Kwa sababu PVC ni hizi za kuja kufunga kwa pembeni, inawezekana tukaendelea kutoa huduma hata kabla PVC hazijafika.
Aidha, mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Chato Eliudi Mwaiteleke anaelezea sababu zilizopelekea ujenzi huo uchelewe kukamilika.
Kwa sababu ya changamoto zilizojitokeza, vifaa vingi vilipanda bei kulingana na makisio. Kuna vifaa viliwekwa kwa mfano 100,000 kimeenda mpaka 250,000. Kuna vifaa viliwekwa 200,000 vimeenda mpaka 400,000. Sasa lakini pia katika saving utaona GGM wametusaidia kupitia mkuu wa mkoa, walileta kokoto. Kwa hiyo bado kuna gharama kubwa imeongezeka kulingana na BOQ iliyokuwa imeandaliwa na wataalamu.
Kutoka katika majengo ya hospitali ya wilaya ya Chato mkoani Geita, Mariam Shabani, EATV.